بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika vikao vyetu hivi vya kukumbushana mambo yanayofungamana na manhaju salaf, jambo ambalo kuna dharura sana Muislamu kulifahamu. Jalsa hizi tugusia baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kwa kila anayejinasibisha na manhaju salaf kuyafahamu, kadhalika kwa kila Muislamu kuyafahamu ili ashikamane na hii haki aliyokuja nayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kuwafundisha masahaba wake mpaka kufikia hapa ilipofikia. At-tasammi bis-salafiyya ضرورة شرعية للتمايز عن أهل البدع. Masala mengine ambayo ni muhimu, kujiita salafi ama watu wenye kufuata manhaju salaf, kuita da'wa yao kuwa ni da'wa salafia ni dharura ya kisheria ili kujiweka wazi na kujitenga kutokamana na watu wa bid'a. Na kama kuna lafdhi inayopigwa vita watu waachane nayo, basi ni hii lafdhi ya salafia yapingwa sana. Lakini hutawaona wao wakipinga mtu kujiita tablighi wala ikhwani wala kadha, la. Kubwa lao mbona wao wajiita masalafi? Hii ni tazkia, na hiyo pia tutakuja kujibu huko mbele insha Allah taala. لما حدث الافتراق في المسلمين تميز أهل الحق عن أهل الأهواء بألقاب شرعية. Palipotokea iftiraq baina Waislamu, watu wa haki wakajibagua na kujitoa kutokamana na watu wa bid'a ili wasije wakahesabiwa ni katika wao kwa majina ya kisheria. Minha, katika majina hayo ahlus sunnati wal jamaa wa ahlul athar, ahlul hadith. Majina kama haya yakawa ndio majina ya watu wa sunna. Ahlus sunnati wal jamaa huitwa ahlul athar, ahlul hadith. فأصبحت هذه الألقاب والمسميات صفة لازمة لأهل الحق. Yakawa haya majina haya na hizi laqab hizi ni sifa zilizolazimiana na watu wa haki. Wa amma al-yawm fa inna kathiran min ahli al-bid'i yatasamma bi ahli sunnati wal jamaa. Ama leo utawapata wengi sana katika watu wa bid'a pia na wao eti wajiita ahli sunnati wal jamaa. Hata masufi, shangaa, hata masufi leo walikuwa zamani wakisema ona wale ahli sunna wale, yani wao waona ni madhamma, lakini leo wasema sisi pia ni ahli sunna. Na wakafanya mu'tamar Shishan, wakadai kuwa wao ndio ahli sunna wa haki, na wakawatoa ahli sunna wale aqhah katika sunna au katika sunna waita mawahabi. Sheikh Rabi' ana rad nzuri sana ya ule mu'tamar, kusanyiko wa ahli bid'a uliofanyika kule Chechnya.
Kwa hivyo wako wengi katika ahlul ahwa wakajiita ahlus sunna, kal asha'ira wa ghairihim, kama vile asha'ira na wengineo. Fa asbaha at-tasammi bis-salafiyya ضرورة حتى يتميز أهل الحق عن غيرهم. Ikawa kujiita salafia ni dharura ili kujibagua na kujipambanua watu wa haki kutokamana na wengineo katika watu wa batil. Fikiri mpaka hapa tuko pamoja. قال الشيخ الألباني العلامة الألباني يسمى: إن الطوائف مهما كانت قريبة من الكتاب والسنة أو بعيدة، ولكن بفضل الله عز وجل لا أحد يستطيع أن يقول أنا على منهج السلف. Haya makundi vile yatakavyokuwa karibu na Quran na Sunna au mbali, lakini kwa fadhila ya Allah hakuna hata mmoja wao aweza kusema mimi niko katika mfumo wa wale wema waliotangulia, manhaju salaf. Illa alladhina fi'lan yatabannawna manhaj as-salaf as-salih da'watan wa minhajan wa sulukan, isipokuwa wale ambao kikweli wamejenga da'wa yao katika mfumo wa wale wema waliotangulia katika da'wa na katika manhaj na katika suluk na akhlaq. Hao ndio ambao wanaojinasibisha na manhaju salaf. Qala Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahu Allah: فلا تجد خلفيا لا سيما المنتسبون إلى الجماعات الدعوية الحديثة إلا وهو يكره الانتساب إلى السلفية. Hautampata khalafiyan, na hapa wanaokusudiwa ni ahlul bid'ah hawa, haswa wanaojinasibisha na haya makundi ya kidawa ya kisasa, isipokuwa achukia kujinasibisha as-salafia na salafia, achukia sana. Ndio utaona watawaita kila majina, salafia jadida, ama hawa ni matalafi, si masalafi. Semeni mpaka mchoke. Jamaa wameng'ang'ana mle mle, addu alaiha bin nawajidh, wamekakamaa pale pale, sema jamaa wale. Kisha mwisho kusema jeuri wale, si jeuri, wameshikamana kisawasawa na sunna, shikamana na sunna kisawasawa, hawakubali kuyumbishwa yumbishwa. Huwezi kumyumbisha salafi wa kisawasawa, humyumbishi, abakia katika msimamo wake vile vile. Alhamdulillah, nasallallahu athabat. لأن السلفية ليست مجرد نسبة، بل السلفية تجريد الإخلاص لله وتجريد المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. سلفية si kujinasibisha tu, manake wako pia hawa wako wanaojinasibisha na salafia, tuwajua humu humu Mombasa yetu wamo, wala siku moja huwezi kumuona na masalafi, siku moja umuone na masalafi, daima yuko na ahli al-ahwa katika hizbiyin na nini, watu wa tamyia wako wengi sana ambao hujidai masalafi, wakiwaona masalafi wakiwa na jamaa zao wanyosha vidole juu ya masalafi. Hawa pia watawajua wamo. Kwa hiyo salafia si mtu kusema mimi basi salafi, la, lazima kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amal kwa ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu, si nusu nusu. Ukiwa na ahlul bid'a wal ahwa wacheka wajifanya uko na wao, bali wengine kama hao. Haya magrupu haya ya WhatsApp haya huwakusanya maimamu kutoka mahali mbalimbali na maduati waki ahlul bid'a. Umoja bwana, umoja wao wataufanya pamoja wote, kasema masalafi hao ndio maadui wakubwa, wekeni kando hao. Sasa katika wale wanaojinasibisha na salafia, si wakashtuka tu, maana wazipata habari vipi huyu? Nazo habari. Kama siku zile watu walivyoamrishwa kufunga misikiti Ijumaa, watu watuma Na katika wale wanaojinasibisha na salafia, wale ahlu tamia, wale waongo katika kujinasibisha kwao, pia watuma na wao ujumbe, sisi pia tunswali. Ikiwa huko na wao, wewe uko na nani? Katika grupu la watu wa bid'a, wewe pia umo ndani. Tena wajivuna kwa kumkhalifu kiongozi. Kuna usalafi hapo? Huo ni ukhalafi ambao ameutaja Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahullah hapa. ولما سئل الشيخ الألباني رحمه الله تعالى لماذا لا يترك السلفيون هذه التسمية، ni hamjawasikia hata wengine humu pia washaanza kutupa cheche. Jamani, hebu hii da'wa iwacheni hivi hivi. Ikiwa ni maduati mwazungumza wa kisalafi, zungumzeni mpaka mchoke, hamtasikia jawabu, hata habari nayo hawana. Lakini hii da'wa hii achana nayo, usiguse hii da'wa, sababu kuna watu wana ghera na hii da'wa, sababu ni da'wa ya Mtume sallam na masahaba wake walioifikisha kwa huu umma. Hawawezi kukubali wewe kuingilia hii da'wa hata siku moja. Mtu anaweza kusema kivipi? Hebu nikuulize swali, wewe unaichukia wakifanyiwa raddi watu wa ahwa na bid'a. Lau kama una nyumba yako safi kabisa, nyumba safi kabisa, akaja jirani yako mzoga wake wa uchafu, kama amechinja mbuzi, kama amechinja nani huko, mnyama wake amemchinja huko halalan tayyiban, lakini akachukua ile mizoga ile, kisha akakuangalia hauko, akaja akamwaga ndani ya nyumba yako, kisha huyo akaenda zake. Nafikiri unaporudi pale ukuta matumbo ya mbuzi yamemwagwa pale ndani na nyasi zimetapakaa za matumbo ya mbuzi. Ile kelele utakayopiga ya ajabu sana, nani ameniharibia nyumba yangu, hasidi mkubwa nani? Na hivyo vita hatoviweza huyo jirani. Hivi kumbe nyumba yako ghali kuliko dini ikichafuliwa. Sasa dini imechafuliwa, kwa nini watu wasikasiriki? Dini ya Allah yachafuliwa, watu waongeza, watia bid'a, watu wengine watia maneno hayako katika sheria, wafanya hivi, wao wawachwe tu waharibu dini ya Allah. Lakini mashallah, nyumba yako ya milioni 10 sijui 15, vijimilioni vyako hivyo mvitoa kwa ajili ya kijumba chako hicho, ni ghali kuliko dini ambayo ndiyo pepo. Malakum kaifa tahkumun? Ukiangalia hii hali yake yatatiza. Vipi hawa mabwana wamekuwa dunia, ushriba fi qulubihim hubb dunya, imeingia katika nyoyo za watu mpaka dini leo watu hawana ghera nayo, watu waiharibu, hawana neno. Waweza kukaa na mtu wa bid'a hata habari una. Sheikh Abdullah Al-Farsi Allah yarhamuhu aliwaita panya watu wa bid'a, asema panya. Sasa wewe utaketije na panya wewe? Mtu akikaa na panya ushika kiatu mkononi, akijitokeza tu pige kichwa, malizi ile mbali, panya. Sasa hivi ndivyo wanavyotakikana Muislamu. Hakubali sheria ya Allah ichafuliwe, hakubali dini ya Allah ichafuliwe. Sasa wao husema, kwa nini nyinyi hamuachi kujiita masalafi? Haambiwi mtu mwingine isipokuwa masalafi waombe maneno kama, kwa nini hamuachi kujiita salafia? Salafi hii haifai bwana. Huwa sammakumul muslimina min qabl. Ona, kalimatu haqqin urida biha batil. Hili jawabu lake naliweka insha Allah taala, tutakuja kulisoma kesho biidhnillah. Kwa nini nyinyi hamwachi ili jambo la kujiita masalafi? Sisi sote Waislamu tu, tujiite Waislamu tu. Lakini kwa kifupi, kwa haraka haraka, ni kuwa hata huyu anayesema hivyo ukimuuliza we nani wewe, asema mimi Muislamu. Ni msuni ama ni mshia wewe? Atakwambia nini? Mimi msuni. Mbona wagawanya? Kubali tu Muislamu wewe na mshia nyote mko sawa. Kubali. Mimi si mshia, mimi msuni mimi. Oh, kumbe wakubali kugawanya. Haya, msuni, wewe sufi. Mimi si sufi, mimi ahlus sunna. Oh, kumbe wewe wagawanya pia. Alafu uliza watu, Lakini tutalieleza vizuri jawabu la Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala biidhnillah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yuthabbitana wa iyyakum 'ala al-haqq hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.